Kwa jina naitwa Patricia Isaka. Hawa viongozi wako ofisini, wamekuja hapa wanatuambia sisi tunabwatuka. Alafu kingine, watoto sio mara yake ya kwanza mtoto kugongwa hapa. Kuna mtoto Mrisho Gambo kalala, kuna mama kalala. Alafu hawawi na huruma. Wanatuambia sisi tunakaa hapa tunabwatuka, tunapoteza muda. Barabara haifunguliwi. Kesho kutwa mnaomba kula zetu tunawapatia. Kwa hiyo viongozi kuweni na huruma. Sijui kapotelea wapi, kavaa nguo ya CCM alikuwepo hapa. Wale waliovaa nguo za CCM wote wakitoka hapa mimi nitamuona. Alikuwepo hapa. Ndiyo, sisi tunabwatuka tu.
Lakini kipindi cha kura hambwatuki.
Alafu kipindi cha kura hatubwatuki, wanakuja wanaomba kura zetu. Kwa nini mnatufanyia hivi? Kwenye msiba tunaambiwa pole, pole inasaidia nini? Mnatuletea vijora, vijora vinavaa tunasaidia nini?
Eliza, kuna mtoto amegongwa hapa jamani. Barabara hii ni ndogo sana. Watoto wameshagongwa wanne. Tunateseka. Tukisema watoto wapite barabara ya vumbi kule. Mvua zikinyesha watoto wanasombwa na maji. Watoto wanasombwa na maji. Tunaomba tusaidiwe na tunamwomba Makonda aje kwenye barabara. Kwa muda mrefu sana. Na viongozi wetu hatuelewi. Tunamtaka Makonda aje atusaidie.
Leo mlichofanya ni nini? Kwa sababu tunaona
Tunataka tuongee na TANROADS. Mimi sikubali eti aje Makonda. Ninachokiomba hapa, naomba TANROADS waje, wakae waanze kazi na sisi tufungue barabara watu waondoke. Maana sasa hivi tumechoka kupoteza watoto. Sasa hivi tumepoteza watoto, tumeshapoteza watoto wanne. Kila mwaka ukitoka Kisongo ukaenda round about kule utakutana na mbwa amekufa, mbuzi amekufa, mtu amekufa. Jaribu siku moja hii barabara uone, utaniambia. Kwa hiyo hii barabara tunachokiomba, tunaomba TANROADS waweke alama, tunaomba zebra.
Mmezuia magari tangu saa ngapi?
Tumezuia magari tangu saa 5 mtoto alipokufa.
Jina naitwa Happiness Kirenga. Ni mwananchi mtaa wa Kimindorosi. Changamoto imekuwa kubwa kwenye hii barabara East Africa. Hakuna barabara ni nyembamba, hakuna mchepuko wa kupita wanafunzi wa shule, hata watu wazima. Hapo ukitembea kwa miguu zikipishana gari kwa kasi, wewe mwenyewe mtu mzima unasimama kwenye chuma. Tunaomba serikali iangalie hili kwa sasa hivi. TANROADS wapo hapa, tunaomba watuwekee rasta ambazo zitapunguza hata kasi kwenye hii barabara, watuwekee kivuko cha zebra kitakachoenda shule ya Mrisho Gambo na shule ya msingi Buruka. Kwa kweli hapa pamekuwa ni changamoto, tunapoteza watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Ametoka shule anaelekea nyumbani, wakati anaenda nyumbani hamna kivuko kwenye barabara. Kwa hiyo yule mtoto wakati anatembea hatukujua ilikuwa. Viongozi wapo, diwani alishafanya, diwani alishawaita TANROADS, tulieni, tulieni.
Ni vile virasta vidogo watoto wawe wanapita, magari yasiende kwa kasi jamani. Hapa ni karibia na shule, wapita miguu hawana nafasi. Kila siku sisi wamama tuna kazi ya kulia, fulani kagongwa, mtoto wa fulani kagongwa, tunakimbizana. Mtoto wa fulani kagongwa kafa, tunakimbizana. Kwa hiyo leo hatukubali, tunaomba leo ni mtoto wa darasa la pili amegongwa, hivi tunavyoongea tayari kashafariki, sio kama yuko hai.
Hiyo gari ilomgonga imekimbia au
Ipo pale imepaki.
Wote mtoto mdogo ukimkataza utamkataza kosa na atarudia tu kosa, utamwambia hivi usipite hapo, lakini saa hiyo hiyo atapita tena, maana si mtoto. Hii barabara haina kupita wa miguu, hawana sehemu yao, maana hii sehemu ni ndogo, gari inaenda inarudi, pikipiki. Je, wa miguu tunapita wapi? Sasa ndo kama hivi tunataka bamsi, basi waitanue hii barabara angalau tujue imetanuliwa, wapita kwa miguu tupate nafasi yetu. Wapita kwa miguu tupate nafasi yetu. Je, sisi tutapita wapi? Huku pembeni pikipiki, katikati nani gari. Sisi hapa wapita kwa miguu hatuna haki. Shule kuna shule mbili hapa. Kuna shule ya sekondari Gambo iko hapo. Kuna shule ya msingi iko hapo. Wote wanapita barabara moja. Watoto wetu wanateseka. Juzi sekondari wa form 2 amegongwa hii barabara hapa.
Kwa majina anaitwa Engineer Sande Boaz Lukumai, ni mkuu wa idara ya mipango TANROADS. Ni kweli kabisa, kwanza wananchi poleni sana kwa kilichotokea. Na kweli tunakiri kwamba makazi yameongezeka kwenye barabara hii, kwa hiyo tunapaswa sasa kuboresha miundombinu ya barabara hii. Kwa hiyo kwa sasa hivi walilotokea, tunaomba tuchukue hatua za haraka kwanza kuweka bamsi. Tunaweka bamsi la udongo kwanza.
Lakini pia mheshimiwa diwani juzi aliniita hapa, nikatembea naye kwamba tuangalie namna ya kujenga njia mbadala upande huu ili wanafunzi wasipite upande huu. Kwa hiyo tutachonga barabara hii ili wananchi waweze kupita, tutaweka kivuko cha muda kwa upande ule. Ikiwezekana hata wanafunzi wapitie kwenye culvert, sababu culvert ni kubwa. Kwa hiyo kipindi hiki cha haraka, kipindi hiki cha haraka. Lakini baada ya hapo hii hatua ya haraka ya leo tunaifanya leo kuweka udongo na kufungua ile njia kule. Lakini sasa hivi tunachokifanya, tunaongea na mkandarasi mwenye lami anaitwa Harrison, atuletee lami tuanze kuweka rasta hapa. Kwa hiyo leo acha tufanye ya leo inawezekana, lakini siku mbili zijazo hizi tutaweka tuta hapa. Tukiri wote kwa wote ni mashahidi. Barabara hii ya East Africa ilijengwa kama ring road, lakini kilichotokea nafikiri mamlaka hazikuwasiliana, ndio maana umeona makazi yamekuwa mengi karibu na barabara. Lakini hilo tunalipokea kwamba sasa hivi inabidi tuombe mamlaka husika tubadilishe matumizi sasa hii barabara sasa, kwa sababu yamekuwa makazi sasa. Ili ikiwezekana serikali itaona ni jinsi gani ya kuangalia namna ya kuzuia ajali hizi. Kwa hiyo tumechukua hilo sasa, sio bypass tena, ni kama imekuwa barabara ya mjini tu. Kwa hiyo tutabadilisha miundombinu iendane na barabara ya mjini. Hilo ndio tunalolifanya.